Jeshi la Uhamiaji kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tumefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu raia wa Ethiopia 11 na raia mmoja ambaye ni raia wa Kenya. Sambamba na hao 11 na raia wa Kenya mmoja, tumewakamata pia Watanzania wawili waliokuwa wanajihusisha kuwasafirisha hao wa Ethiopia, na lengo lao lilikuwa ni kwenda nchini Malawi. Wahamiaji hao haramu tumewakamata katika eneo la wilaya ya Namtumbo linalopakana na wilaya ya Songea. Na ofisi ya uhamiaji tunaendelea na taratibu za kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Tuko kwenye taratibu bado za mahojiano, hasa tukijikita kwa hawa raia wa Tanzania ambao wako kwenye mtandao wa kuwasafirisha. Lengo letu ni kujua mtandao wao ukoje, kwa sababu mmoja wa hawa vijana ametoka Dar es Salaam akiwasafirisha ili kuweza kumpasia mwenzake ambaye yuko Mbeya. Na nataka niwaambie vijana wanaojihusisha kusafirisha kwamba hakuna unafuu mahali popote, tumejipanga. Ruvuma hutakanyaga ukafanikiwa ukapita na watu wako. Tutakukamata tu kwa sababu tumejipanga. Kama nilivyosema, kila wilaya tuna ofisi ya uhamiaji, lakini si uhamiaji tu, hata polisi. Hili ni swala la kiusalama. Kuna wananchi tumewaelimisha kiasi cha kutosha. Kwa hiyo kwa namna hiyo hapapitiki. Kwa lugha nyepesi, hapapitiki. Watafute labda ruti nyingine. Na sidhani kama kuna mahali ambapo wanaweza kufanikiwa kwa jinsi uhamiaji tulivyojipanga kwa mikoa yote Tanzania nzima.
Jeshi la Polisi imefanya kazi yake kwa kushirikiana na uhamiaji. Tunachowaeleza wananchi wa Songea pamoja na mkoa wa Ruvuma, tunawaomba kila wanapoona wageni wa aina yoyote wasiowafahamu watoe taarifa kwa vyombo vya dola. Hii ni kwa ajili ya usalama wao, usalama wa nchi yetu. Hatujui malengo ya safari ya wahamiaji haramu au wageni wote, hasa hawa ambao wanasafiri kupitia kwenye misitu, kwenye njia zisizo rasmi. Inawezekana wanaenda kujiunga kwenye vikundi vya kihalifu au vya kigaidi. Kwa hiyo pamoja na kuwa wamekiuka taratibu za kiuhamiaji ambazo zinawataka kuwa na nyaraka halali za kisheria ili waweze kusafiri, lakini pia ni hatari kwa usalama wa nchi yetu. Sisi tunapakana na Malawi, sisi tunapakana na Mozambiki, na ninyi mnafahamu kwamba kuna vikundi vya uhalifu viko katika nchi jirani ya Mozambiki, vinafanya uhalifu upande huo, lakini wanavuka pia kuja kwetu. Kwa hiyo tumewaagiza vyombo vyetu vya dola, jeshi la polisi, lakini pia idara ya uhamiaji wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria ili wahusika hao wote wafikishwe mahakamani na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mtoto ana haki yake ile ya kulindwa. Kwa hiyo haki zake za kama raia, kama binadamu zinaanzia kuanzia pale anapokamatwa, na ndio maana hata hawa watoto wetu ambao wamekutwa katika huu msafara walivyokutwa na vyombo vya ulinzi na usalama, sisi kama maafisa ustawi wa jamii tumefahamishwa ili tuweze kujumuika nao kwa ajili ya kufuatilia kuhakikisha kwamba haki zao za msingi wanazipata. Taratibu za kisheria zinaendelea kama kawaida, kama ambavyo mamlaka ya sheria itakuwa imepanga, lakini hawa watoto wanatazamwa kwa umri wao. Kwa hata kama watafikishwa mahakamani, basi watafikishwa kwenye mahakama ya watoto, hawezi wakafikishwa kwenye mahakama ya pamoja. Na kama watafikishwa kwenye mahakama ya jumla, basi watoto wataangaliwa kwa upekee wao.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.